Kwa jina naitwa Nasor Hassan Nasir, ni kaimu kamanda wa ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapa ndugu mwandishi, upo katika banda la Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Hujuma Uchumi mkoa wa Kaskazini Pemba katika maadhimisho hii ya maonesho ya siku ya chakula duniani ambayo kwamba kwa hapa Zanzibar yamefanyika Chamanangwe hapa wilaya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Hujuma Uchumi ni miongoni mwa watu waliobahatika kupata banda la maonesho ambayo kwamba kazi zetu kubwa hapa tutakazofanya ni kutumia nafasi hii ya siku ya chakula duniani katika mabanda haya ya maonesho, na sisi kutumia nafasi hii kuwapa elimu ya vitendo vya rushwa na hujuma uchumi wananchi mbalimbali wanaopita kuja kujionea maonesho haya. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Hujuma Uchumi haiko nyuma, inataka kueleza wananchi kazi zetu kubwa ni mbili. Ya kwanza ni kuzuia rushwa na hujuma uchumi, lakini ya pili ni kupambana na rushwa na hujuma uchumi pindipo ambapo kwamba vitendo vya rushwa na hujuma uchumi vimeshatokezea. Sasa jamii itataka kujua, na mara zote hapa tunawaelimisha tunafanyaje Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Hujuma Uchumi, yani ZAECA, katika kuzuia vitendo vya rushwa na hujuma uchumi. Tunawaambia tunafanya mambo makubwa matatu. La kwanza, tunatoa elimu katika taasisi za serikali, za binafsi, mtu mmoja mmoja, watu mbalimbali, dhidi ya athari ya vitendo vya rushwa na hujuma uchumi. Lakini la pili sasa tunafanya udhibiti juu ya vitendo vyote vya rushwa na hujuma uchumi. Lakini la tatu, katika kuzuia rushwa tunatoa ushauri katika taasisi za serikali, taasisi binafsi, mtu mmoja mmoja, mashirika mbalimbali dhidi ya mienendo ambayo kwamba itaondosha sasa mianya ya rushwa na hujuma uchumi. Lakini katika kupambana rushwa na hujuma uchumi wakati imeshatokezea, tunapata taarifa mbalimbali, taarifa kwa wasiri, taarifa za dhahiri. Tunapata taarifa kupitia namba yetu ya bure 113, yani 113 muda wote kupokea vitendo vya rushwa na hujuma uchumi, taarifa za siri. Lakini vile vile tunafanya mahojiano, tunachunguza na tunapeleka watuhumiwa sasa wa makosa ya jinai na hujuma uchumi mahakamani, kwa kutambua kwamba mapambano dhidi ya rushwa ni mapambano shirikishi. Hivi vita vinahitaji kushirikisha jamii katika mapambano haya. Ndio tukatumia nafasi hiyo sasa kuja hapa katika maonesho ya siku ya chakula duniani, tuambie wananchi, jamani, leo ni siku ya chakula duniani. Hivi kama kila mtu hajatimiza wajibu wake kudhibiti, kutekeleza kazi zake kwa uadilifu, je, chakula tutakachokula ni kizima? Tunatakiwa tule chakula tupate afya bora. Kama hatujatekeleza wajibu wetu, basi wananchi watakuwa watakosa hata kupata cho chakula. Lakini vile vile tunatumia nafasi hii kuambia jamani, rushwa hii ina madhara. Kwa pamoja tupambane nao, tushirikiane na ZAECA mkoa wa Kaskazini Pemba na ZAECA yote Zanzibar kuwapa taarifa za rushwa na hujuma uchumi, ili kwa pamoja sasa tuvidhibiti na tuviondoshe kabisa vitendo vya rushwa na hujuma uchumi. Natumia nafasi hii vile vile kwa wananchi mbalimbali wa Zanzibar na wa Tanzania kwa jumla, hususan mkoa wa Kaskazini Pemba, kufika hapa Chamanangwe katika banda la maonesho la Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Hujuma Uchumi. Na ukifika hapa utawakuta maafisa mbalimbali ambao kwamba utapata nafasi sasa ya kuuliza kama una jambo lolote unataka kujua kuhusiana na vitendo vya rushwa na hujuma uchumi, kuhusu sheria za rushwa na hujuma uchumi. Kama unataka sasa kupata elimu, kuelimika zaidi, ukija hapa utaelimishwa. Lakini kama una taarifa ya siri unataka kuitoa, pia utatumia nafasi hii kuitoa, au kama ya dhahiri. Lakini kubwa, na wakaribisha wananchi wote mkoa wa Kaskazini Pemba, wa Zanzibar kwa jumla, kuja katika banda hili sasa kupata elimu ya athari za vitendo vya rushwa na hujuma uchumi, na kwa pamoja waje wajue upi wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa na hujuma uchumi. Asante.